Niko na warembo kutoka Simba Biriani Fans Temeke. Mambo vipi? Uko vizuri?
Poa, niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Adija kutoka Mchaga yeye. Mambo?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Martha.
Ah, hapo Angel.
Naitwa Angel. Yes.
Sasa bwana, mimi tunacheza puzzle. Unajua puzzle? Eh? Kuna game nataka tucheze hapa. Wewe umesema unaitwa Angel?
Adija.
Adija. Ah, sawa Adija bwana, wewe Mchaga eh. Nataka unitajie wachezaji wako watatu, yani ambao wanakukosha kinoma noma kwenye klabu yako ya Simba. Sawa? Hapo utanitajia mechi mbili ambazo Simba walivurunda kabisa. Yaani hiyo siku ulitoka umekuwa bored. Ah, Martha, utanitajia mechi ambayo siku moja ilikukosha sana. Sio nianze kwa nani sasa? Nianze hapa. Adija.
Mimi wachezaji ambao nawapenda penda sana kwenye kikosi changu cha Simba, nampenda Aishi Manula, nampenda Kibu Denis, nampenda na Banda
Na hii hapa.
Banda, Kibu Denis, Aishi Manula.
na Aishi Manula.
Onyango sijamuona. Anyway, sawa, kwa nini?
Ni kwa sababu ni wachezaji ambao nawapenda. Kwanza wanacheza vizuri. Kama Aishi Manula ni kipa mzuri, Kibu Denis ni mchezaji mzuri, Peter Banda ni mchezaji mzuri. Yaani ni kwa ujumla ni wanacheza vizuri kweli.
Wewe nyumbani Moshi?
Ndio, Arusha, Ngarenaro.
Arusha, Arusha sehemu gani? Ngarenaro.
Yeah.
Ngarenaro kule wanaume ndo wanapenda sana mpeni. Kwaje kwaje chali yangu.
Hamna, yani napenda kweli. Yani imetokea napenda sana. Simba naipenda, naipenda sana.
Kwa Mayele akifunga na kuboa kabisa.
Yani ananiboa vibaya mno. Kama mimi nimeanza kushabikia mpira kuanzia 2015 ndio nimeanza kushabikia Simba, ndio kipindi ambacho naijua mpira unachezwaje na mpira na Simba ina vibe gani, ndio kipindi ambacho nimeanza kuishabikia Simba.
Umeanza kushabikia mpira lini? Ah, boyfriend yako ni Yanga ni Simba?
Ni Yanga.
Hiyo bato inakuwaje humo ndani? Sasa unakuwa ulali kabisa ndugu yangu.
Hivyo hivyo ameshazoea na mimi nimeshazoea.
Lakini unapenda maisha ya mpira.
Napenda sana.
Haukatazwi unavyoenda kwenye mechi hizi.
Hapana, sikatazi. Yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni shabiki wa Simba, anajua napenda mpira. Yaani hata kama siku nimekuwa naye Simba inacheza, namuomba, naomba nipeleke kuangalia mpira. Ananiambia poa, twende. Ananipeleka.
Burudani kabisa.
Na tunakaa naye tunaangalia mpira.
Na mna enjoy kabisa. Nitarudi baadaye swala la mwisho hapa. Ehe, sogea kidogo hapa. Unakumbuka swali nilokuuliza?
Nakumbuka umesema mechi ambazo zilinifanya nikawa bored.
Yeah, board.
Ilikuwa Galaxy.
Ah, ile ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Ehe, ilikuwaje ile?
Yaani ile mechi
Eh.
tumecheza ile mechi, yani wote tulijua kabisa kwamba ile mechi tutashinda.
Watu wakafanya comeback. Ehe.
Lakini kwa bahati mbaya
Ni klabu bingwa, sio kombe la shirikisho, klabu bingwa.
klabu bingwa. Kwa bahati mbaya matokeo yalibadilika ghafla na tukafungwa.
Eh.
Yaani hiyo mechi ilinifanya nishikwe na pressure ghafla.
Uliamka saa ngapi?
Niliamka saa 4 asubuhi.
Asante. Ehe, njoo hapo. Mechi gani ambazo kwako ilikuwa the best?
Hapa
Angalia kamera.
mechi niliyoipenda mimi ni mechi tuliocheza na Yanga hapa Taifa kwenye ligi. Ile mechi nilipenda japokuwa tulidraw, lakini ile mechi nilifurahi sana ile siku.
Ulifurahi? Ukutegemea kabisa.
Sana. Yaani sikutegemea, sio kama sikutegemea. Nilikuwa nategemea sipate ushindi, hatukupata ushindi lakini tulidraw. Ila tulicheza vizuri.
Sawa, kuna siku haujala kwa sababu Simba imefungwa?
Ya siku ambayo niliumia ni siku ambayo tulitolewa na Orlando Pirates.
Eh.
Ndio ile siku ambayo niliumia hadi kulia nililia kiukweli.
Hivi unalia kabisa?
Nililia, yani siseme uongo, ile siku niliumia hadi kulia nililia.
Kabisa.
Sana tu.
Unalia kwa ajili ya mpira?
Huyo ndo, yani mimi ndo shabiki, nimekwambia mimi ndo shabiki, sio shabiki ambayo ni jina tu inatokea shabiki jina, hapana. Mimi ni shabiki, yani mpira upo hapa, Simba ipo hapa kwenye moyo sana, yani ndo maana niliumia.
Kwenye moyo kabisa. Sawa, kuna siku ulishawahi kuzomewa na marafiki zako kwa sababu Simba yako imefungwa? Yaani wakakuzoea, yaani unafika nyumbani hapakaliki.
Kiufupi mimi napofanyia kazi kuna mashabiki wa Yanga kibao. Yaani huwa mpaka natoa machozi kwa wale washabiki.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani wao wananiumiza hata wakiniona tu kama tumefungwa, wakiniona tu mlangoni huyo kafika.
Yaani
Huwa naumia sana.
sawa, kuna siku umekosa hela kabisa kwenda kuangalia mechi, unafanyaje?
Mimi nikikosa kuangalia yale ya kwenda uwanjani, nitaangalia hata kwenye banda umiza, lakini siwezi kukosa kuangalia mechi. Hata niko tayari, hata nikope bando niangalie YouTube. Nikikosa, nikishindwa kabisa. Yaani mimi siwezi kukosa kuangalia mechi ya Simba. Yaani hata kama ni saa 4 za usiku nitaenda uwanjani. Nikacheki game.
Sawa, sawa. Cha mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Kwa msimu huu japokuwa tumevunjika moyo, ila tunawapa nanili nasema, wanasema
Nini?
hapana, sofa. Yaani tunawapa moyo kwa msimu ujao, wasikate tamaa.
Moyo.
Msimu ujao tunakuja kama Simba ya miaka 4.
Sawa. Basi sawa, ngoja tushangilie ile style ya Sako ile au ya Kagere?
Ya sawa.
Ya Sako. Basi tuangalie kamera tushangilie kisako sako ile kidogo. Kisako sako ile. Asante.